Habari gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala mwana wa Masanja na mwanaye ambaye ni Paula, mwana wa Kajala bi harusi. Moja ya posti ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram ni posti ya leo hii, ni picha yake safi kabisa akiwa na mwanaye kipenzi ambaye ni bi harusi huyu mpya mpya kabisa. Nadhani alikuwa ametoka kanisani. Watu wamekuja wakaendelea kujiuliza kwa nini bi harusi anaendelea kwenda kanisani wakati amesilimu? Lakini mama mzazi, mama mzaa chema, yeye alikuja akaandika caption ambayo inasema "My glee for life", akamtagi, akaweka emoji za makopa kopa, akaweka emoji ya kufuri, akamtagi Paula mwana wa Kajala, hashtag biharusi tunaye hatuna, bibi harusi tunaye hatuna. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Kajala mwana wa Masanja baada ya kuposti picha hii ambayo inaonekana wakiwa wametoka kanisani kabisa. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao. Huyu akaja akasema mama mkwe wa mtu huyo, mama mkwe wa mtu huyo, akaweka emoji za kucheka. Juma Lokole ambaye ni anko akasema kwamba mmependeza jamani, mmependeza jamani. Lakini huyu akaja akamjibu Juma Lokole, umezidi sana ndugu yangu, umezidi sana ndugu yangu. Ni huyu hapa akaja akamjibu tena Juma Lokole baada ya kusema umependeza, akamtagi Juma Lokole akasema hivi, umeniangusha Juma Lokole. Baba Levo amesema askari wa Zenji baada ya kupinga kauli unathibitisha kwa kusema huwa anakupigia simu usiku. Kweli da, hakuna mwanaume. Lakini huyu hapa akaja akasema mbona usiku jamani? Huyu akaja akasema huyu sasa kweli ni for life, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire, akasema hivi beautiful Kajala. Lakini huyu Kalima Story akaja akasema ndoa hatuna jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa mama ba na mwana ba, mtoto ba na mama ba, Lakini akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa emoji za makopakopa, amazing. Lakini ndugu mtangazaji mwenzangu mpo? Ndugu watangazaji wenzangu mpo jamani? Tupo. Lakini huyu akaja akasema matapeli wamekutana sasa. Matapeli wamekutana. Lakini tunaye tena kungwi Juma Lokole akaweka emoji za kucheka, watake wasitake Nigeria tutaenda bila visa. Tunaye kungwi Juma Lokole akaweka emoji za kucheka, watake wasitake, mtake msitake, Nigeria tunaenda bila visa. Lakini ingekuwa mimi ndo Paula ningetulia kwenye ndoa, ningekuwa mimi ndo Paula ningetulia kwenye ndoa yangu na mme wangu. Akikoa tu nipo, ningeachana na mitandao, ningejistiri, ningefuta no za Rayvanny. Akikoa tu nipo naye, ningeachana na mitandao, ningejistiri, ningefuta no za Rayvanny ex wake huyu. Lakini Kajala kweli Paula kaolewa, mbona mimi nimehama, lakini nyie ni wazuri eti. Lakini huyu hapa akaja akasema hatuna shoga yangu, mtu na shoga yangu hata saba hajatoka kaanza kuposti shanga. Lakini huyu akaja akasema kama mapenzi sio pesa nipende mimi Kajala. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za makopakopa akasema cool. Huyu akaja akasema kwamba ukija huku Bujumbura Champalange asipokufanyia uite mbwa, niko pale de, achana nalo hilo. Lakini huyu nimewaona kwenye bango la Bona TV, shughuli zetu Temeke. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi kiki za kishamba jitu zima ovyo, lakini wanawake mnagawa nyie jamani. Huyu akaja akasema mpenzi wako anachepuka njoo da, tangazo hili. Huyu akaja akasema kwamba ambaye hajaona video ya askari achana nalo. Lakini huyu hapa akaja tunaye Bi harusi tunaye mama Paula hapo, lakini huyu hapa kwa sema kwamba kwani una wajibu wenye blue tick, lakini mama na mwanae. Huyu hapa akaja my home life, nawapenda, tuko pamoja. Huyu hapa biharusi hatuna walai tena, lakini like ya mama na daughter, like mother like daughter. Lakini hapo kwa bibi harusi tumepigwa na kitu kizito. Lakini huyu akasema tunaye mama harusi hapo kwenye kiki sasa, lakini bi harusi wa mchongo bora sio isiyo ndoa, bora isiwe ndoa tu. Lakini mom and the daughter akaweka emoji za makopa kopa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.